Je, akhlaqi ni kitu abadan cha kudumu au ni kitu chenye kubadilika? Kwa hivyo akhlaqi vile vile zimewekwa katika mizani ya kisayansi ya watu wa sayansi leo hii, kwamba ili iitwe kwamba ni akhlaqi nzuri, kigezo ni sayansi pia, vipimo vya kisayansi ina repercussion gani? Na kuna nadharia nyingi, sio nafasi ya kuzizungumza. Baadhi ya nadharia zinakubaliana na Uislamu, baadhi ya nadharia zinakwenda kinyume na Uislamu. Labda nitoe mfano mmoja katika nadharia inafahamika kwa jina la utility theory. Nadharia hii inaamini kwamba ovu linapimwa na jema linapimwa kutokana na matokeo yake mazuri au mabaya. Lenye matokeo mazuri njema, lenye matokeo mabaya ni ovu. Sasa huu msingi Uislamu unakubaliana nao, haukatai. Lakini Uislamu unasema sio kipimo pekee. Uislamu unatizama vitu vitatu. Unatizama nia ya mtendaji, tabia ya kitendo chenyewe, nature yake, asili yake, kina sifa gani, na tatu, matokeo yake. Yaani ikiwa matokeo ni mazuri, basi wewe umeiba mkate ukaenda kuwapa maskini, matokeo si mazuri? Kwa hiyo matokeo tu hayapimi kitendo, bali lazima iwe awali ulipofanya kitendo kile ulikuwa na intention gani, nia gani, pindi kitendo chenyewe kilivyo. Manake hivi vitendo namna Mungu alivyoviumba vina tabia. Ukweli una sifa nzuri na hatimaye una matokeo mazuri. Uongo una sifa mbaya na hatimaye una matokeo mabaya. Lakini swali ni kwamba je, nikisema uongo kama tulivyozungumza huku juzi, nikisema uongo kwa nia nzuri, kwa sababu nimeshikwa, nimekamatwa katika haraka za kusimamisha haki, kisha nikaambiwa wataje wenzako, ni mfuasi wa Imam Huseini mathalan, kakamatwa, Huseini yuko wapi? Ukweli pale ni mzuri. Kusema yuko mahala fulani ni kusema ukweli, lakini matokeo yake yatakuwa ni mazuri? Si mazuri. Lakini vile vile ile intention yako, nia yako ni nini? Kwa hivyo utaona kwamba vitu vitatu lazima viwepo. Alghayatu la tubarriru alwasila, matokeo hayawezi kuwa peke yake ndiyo yanayoamua kile kitendo. La sivyo utaona huu msemo alghayatu tubarriru alwasila kwao ulionekana kwamba ni msemo sahihi na ndio unaoamua akhlaqi, kwamba malengo ndiyo yanayoamua kile kitendo. Na utaona kwamba kina Stalin, kina Lenin na wengine walipokuwa wakifanya mapinduzi kule Urusi, walisema kama anavyonukuu Sayyid Hassan Shirazi almarhum katika kitabu chake Al-Iqtisadu, namna walivyosema uongo na hadaa ni vitu vizuri, madhali vitatufikisha katika ukomunisti, kwa sababu alghayatu tubarriru alwasila, malengo ndiyo yanaamua njia. Njia yoyote itakayotumika madhali malengo ni mazuri, basi yatakuwa ni akhlaqi. Waislamu wanasema tuhurul wasilati wa tuhurul ghayati, lazima ile njia iwe nzuri na malengo yawe ni mazuri, matokeo yawe ni mazuri. Hapo ndipo tutasema jambo hili ni zuri. Sasa nayasema haya kwa sababu Muislamu wa leo anapotaka kuingia kuamrisha mema na kukataza maovu, ikiwa atawaambia wasiokuwa Waislamu, atawaambia masekularisti, atawaambia ashuyuiyun kwamba hili ni munkar na hili ni maarufu, hawatomsikiliza kama atasema qala Allah qala rasulu. Wao wanataka wasikie sayansi inathibitisha vipi uzuri wa jambo au ubaya wa jambo. Kwa hivyo tuhurul wasilati wa tuhurul ghayati, kwamba umeiba fedha Kwa hivyo sadaka yako haikubaliki. Umeiba fedha, kwa hivyo kujenga kwako msikiti hakukubaliki. Na hapa ndipo tunapozungumza dunia inapopora mali za watu maskini, kisha ikaja kwa mlango wa pili kuwasaidia maskini, inawasaidia kwamba hizo zinazoletwa kama mikopo na misaada nzetu, ule wema hatuuoni. Ndio bwana mmoja siku moja kamtizama mwenzake mwembamba, amekonda sana, pengine ni mwembamba tu, hakukonda, ni mzungu huyu, akamfanyia maskhara mwenzake, akamwambia, du, nikikutizama namna ulivyo nakumbuka maskini wa Afrika. Na kwa kuwa bwana yule alikuwa mnene amejaza mwili, na yeye akamjibu akamwambia, na mimi kila ninapokutizama naona sababu ya umaskini wao. Yani ile sababu ya umaskini wao ndio hali yako ilivyokuwa wewe. Kwa hivyo kadri utakavyowasaidia, madhali wewe ndio uliowanyonya, ule msaada hauna maana. Kwa hivyo lazima pawepo na tuhurul wasilati wa tuhurul ghayati, njia ya kupata kile ulichokipata iwe ni halali, na unapokitendea ibada, ibada ile itakuwa sahihi. Sasa huu ni mfano mdogo.